Naam, kwenye taarifa nyingine ya kuhuzunisha ni kuwa mwanaharakati wa haki za mashoga na wasenge Edwin Chiloba, ambaye kifo chake kilisemekana kilitokana na ukosefu wa hewa safi, alizikwa leo kijijini mwao huko Sergoit, Keiyo Kaskazini, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mamia ya waombolezaji walihudhuria hafla ya mazishi hayo iliyoandaliwa kuambatana na utamaduni wa mazishi ya jamii ya Kalenjin. Mwili wa Chiloba ulipatikana mapema mwezi huu ukiwa kwenye sanduku la chuma lililotupwa kando ya barabara viungani mwa mji wa Eldoret. Maafisa wa polisi wamezuilia washukiwa watano akiwemo mwenzake Chiloba, lakini hawajafunguliwa mashtaka kufikia sasa. Edwin Kiprotich Kiptoo almaarufu Chiloba aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 25.
Kufanyika kwa sababu ya mtoto wetu, because no one has a right ya kutoa maisha ya mtu yeyote.
Things which were said to our student, who is Chiloba, Edwin Chiloba, are just allegations. Nobody is sure of it. We are just waiting for the government to give us the final report about what was taken to the lab so that we can know was Chiloba among those cases. But at now, those are just allegations.